Sema hivyo. Mimi nikasema poa na no. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burna Boy yuko Rwanda, nimemsurprise, nikamvalisha crown nini.
Na maua ya. Yes.
Ile yani ile kumtengeneza mazingira na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro.
Perform ya.
Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona? Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake. Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burna Boy yuko stage imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Nimefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Sasa karudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana? Next time will happen. Akaambia no worry. Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi. Si kama umeelewa?
Ndio.
Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona?
Yeah.
Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje? Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi?
Mustafa.
Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa kuna meneja wangu Mchopa na Beauty. Ushaelewa? Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwenda rekodi. Sio, umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud. Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59. Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu. 9. Ayola, Bado, Matatizo, Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka.
Ah.
Sio, umeelewa? Sasa mziki unabadilika. Mziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe.
Hiyo ni juu yako.
Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya, wala sipo hapa kumchafua mtu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi. Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama sikioni mwa watu unakuwa ni ukweli.
Yeah.
Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa wajue haya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda. Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka.
Ameenda.
Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu, alafu umeondoka anakuona una fadhila, anakuchukia.
For real.
Yaani automatically anakuchukia. Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wanasupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono even though that, lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote.
Yeah, utaonekana muongo.
Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe vitu vinafanyika na watu wengine vinakuja kuniataki mimi, vinatengenezwa na huyu. Si umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%.
40.
Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani.
Yeah.
Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwa kuna simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi KISERIKALI, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, muulize kama nadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi tawfik. Nipe mkono tushindane, nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuweka sumu ukafa.
Yeah.
Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikakaa kwenye gari, nikamwambia nataka nionane na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Kumbuka mimi ndo nilikuwa napambana hiyo Wasafi. Bro, na video kwanza kukuonyesha huko Kiluvya wapi ndo napambana hiyo media iwepo. Kumbuka tu hiyo media inaanzishwa, kuna vifaa vikuwepo vilichelewa kuja.
Umeona? Nikasema mimi vifaa vile mbona navyo, chukua hivi hapa tuanzie tuondoke. Ibadi ngoma wake. Mimi ndo nilikuwa ndo namba moja kimbele namba moja. Yaani mimi ndo naamka asubuhi, oi oi oi. Nampigia mama yake, oya. Mwamshe bwana bi mkubwa, mwamshe bwana bro tuondoke. Tunaenda tunahangaika, tunaenda sio mataa, decoration, vitu vingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Bro, mimi nina mpaka logo ya kwanza ya Wasafi iliyotengenezwa. Nayo. Yaani kamati ilikuwa ni mimi, yeye na Mustafa tunajadiliana. Bwana logo hii bwana, hapa design iongezewe hivi bwana. Mimi hapa. Hamna mtu yote, hamna Babu Tale, hamna Salamu, wote walikuwa wanahangaika Dizim. Wote wako na Dizim online kwa sababu walikuwa waamini kwenye Wasafi Media. Walikuwa wanasema Kusaga atakuja kuwageuka. Walikuwa waamini.
Ndio.
Mimi, yeye na Mustafa na mama Dangote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sasa mimi nikaenda pale, akaniambia bwana subiri kwenye gari. Nikakaa nje kwenye gari, nimekaa kama masaa mawili. Kabini nirudi, bwana vipi? Akakuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama nasema uongo, nizame kwenye hii ardhi sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Kaambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekoseana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambie bwana mdogo wangu, ulifanya 1 2 3 4 mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba samaki mmoja akioza wote wanaoza.
Yeah.
Mimi nikiondoka, mimi nilikuwa ni first born.
Yeah.
Ushaelewa bwana? Nikiondoka ina maana nikiondoka kwa ubaya. Kila mtu ana kalima zake, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa kalima zake.
Yeah.
Unaweza ukategemea mtu akitoka atakufa, kumbe akitoka hawezi kufa, watu tena wanampokea. Na naamini kabisa 100%, yani mawazo yalikuwa kwamba huyu akitoka nje anaenda kufa kwa sababu Rich Mavoko alitoka akapotea.
Toka.
Na 99% ya Watanzania wote walikuwa wanaamini kwamba yani ile ilivyoanza tu tetesi Harmonize anatoka Wasafi, anapotea anapotea anapotea.
Nimeshapotea.
Miaka mitatu sasa hivi. Na nimetoka Marekani nimetua hapa sasa hivi. Kwa hiyo sasa kilichofuata ni nini? Mimi nikampigia simu babangu nikamwambia mzee, na face 1 2 3 4 5 6 nafanyaje? Kila mimi ninachofanya naonekana nafanya kwa ajili yake. Sio nikinunua gari. Umeona? Kwa mfano nilikuwa naendesha Prado nyeupe.
Nanunua kama laki.
Kipindi hicho Diamond alikuwa na V8 nyeusi. Mimi V8 ilikuwa ni dream car yangu. Umeona, nikajichanga nikavunja ile Prado nikaongezea pesa zangu nyingine nikachukua V8. Umeona? Kanunua V8. Atakuwa kama wewe. Umeona? Zikawa hizo, yani kila ninachofanya nikana, yani nimejitahidi sana kutafuta peace, nimepambana sana kwa sababu no matter what bro, me I got respect to him. Yani hata iweje. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unayosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii ni tattoo. This is the face bro. Sio umeona? Hii hapa ni sura.
Wa shusha maiki hiyo hiki.
Sio umeelewa?
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah.
Sio umeelewa? Hii ni sura.
Tuonyeshe vizuri wa shuti jamaa.
Yeah.
Unaiona?
Umeelewa?
Yeah.
Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimuziki? Niko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana. Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama hivyo.
Kumbukumbu.
Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta.
Yeah.
Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo ya nini sasa?
Yeah.
Umeona bana?
Yeah. Yeah.
Haina haja. Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10. Kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nikaperform. Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi, mara hivi leo. Kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje. Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikwaa mtu akasema umeona?
Gari yako, yeah.
Umeona udogo huyu? Mkafika wakati hata kurushiana ngumi. Kwa hiyo fika wakati huo nimejaribu kila sehemu, nimemtafuta Sunani na
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2020 2021 kuwa mahafali ya 45 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 26 Novemba 2021 katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao kwa kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, Kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 22 Novemba 2021. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe registrar@waterinstitute.ac.tz. Wote mnakaribishwa.